Mtandaoni. Wanahabari wanawake na wao ni moja kati ya watu ambao wanaathirika kwa kiwango kikubwa sana na hii online harassment. Kwenye mitandao kuna watu wenye tabia mbalimbali na hulka mbalimbali. Sasa matumizi haya ya mtandao wewe unavyoyatumia si sawa na mtu mwingine atakavyoyatumia. Na mara nyingi wengi wa watumiaji hata wakiwemo wanahabari hawajui ABC za namna nzuri ya kutumia mitandao. Kwa hiyo ambacho naweza kusema ni kwamba wanahabari wanawake tujaribu sana kama wanataaluma kuepuka matumizi ambayo sio sahihi ya mtandao. Tusijaribu kuweka vitu ambavyo pengine baadaye vinakuja kutuumiza, na tusijaribu pia kujibizana na watu, kwa sababu mara nyingi pale ambapo unaanzisha mijadala ndio pale ambapo unakaribisha kushambuliwa zaidi. Tumeshuhudia baadhi ya wanahabari wanawake wakiingia kwenye matatizo ya kimtandao kwa sababu tu ya matumizi haya ambayo sio sahihi. Lakini wakati mwingine yanakuwa matumizi sahihi, ila ile jamii ambayo inatumia mitandao inaweza ikapokea kwa mapokeo tofauti na baadaye ikarudi kwako wewe kama kitu ambacho ni kibaya, ama tunasema negative impact. Kwa hiyo ni wasihi sana wanahabari, hasa wanawake, kujifunza na kutambua matumizi sahihi ya mitandao ya kijamii, iwe katika kazi zetu au katika masuala ambayo yako nje ya kazi. Tunatumiaje mitandao? Tutumie mitandao kwa faida na sio kwa hasara, ama sio janga. Yaani unatumia mtandao afu baadaye inageuka kuwa janga kwenye maisha yako. Tubebe ajenda za nchi katika kusapoti mambo mbalimbali na hasa masuala ya usawa wa kijinsia. Lakini pia tuwe mstari wa mbele zaidi kwenye kukemea vitendo viovu kwenye jamii yetu na hasa ukatili kwa wanawake na watoto. Kutatua changamoto ambazo zinawakabili wanawake waandishi wa habari, na hii itatusaidia pia kwenda mbali zaidi kutatua matatizo ya jamii yetu.